Tumefungwa mchezo wa kwanza hapa na Clouds, si ndio? 3-2. Tumeondoka nyumbani fresh. Mechi ya pili tumejipanga, tumeshinda 4-2. Mechi ya leo sijui kimetokea nini. Ndio maana nimewachia wenye mashindano. Mimi ndio nilikuwa nafika fika naona sielewelewi tu yani. Kwa hiyo
Kocha, unafika mechi ishaanza?
hajatendea haki mashabiki. Najua sasa hivi ni saa 7 rafiki yangu.
Sahi.
Sasa hivi ni saa 7 rafiki yangu, alafu unakatisha mechi watu hawajalala.
Kule kudelay na nini?
Hajatendea haki mashabiki. Wote waliohusika na hili jambo la leo mechi imeahirishwa, hajatendea haki rafiki yangu. Wewe imagine nimetoka Irani mimi kuja kwa ajili ya Mbonge hapa.
Umetoka Iran?
Nakwenda kama Aliyatola Kamwe hapa.
Aliyatola kama.
Aliyatola Kamwe. Kutoka Irani nimewahi mechi.
Kumbe sikuwa nimeona chini.
Huyu mwanajeshi wa Irani weka tu
Kwa hiyo umevaa kwenye gari tu au?
Yani nimetoka Irani straight nimekuja hapa kwa ajili ya hii mechi.
Na kesho una safari.
Kesho naenda zangu Singida kuangalia burudani. Kwa hiyo nimekuja hapa niangalie burudani, ndo kama hivyo tena mama imetoka haeleweki.
Mambo ya Irani yamefanyika live hapa pia.
We Irani tungeingia. Mimi ningeingilia hapa nyasi zingewazimo hizi.
Mambo yamekuwa mengi na
Ndio maana nimekaa mbali. Unajua wanasema ushajigundua una hasira, kaa mbali. Ndio maana ugomvi wote nimejua zangu pembeni. Sasa mimi ni Muirani, sibishani. Mimi ni vyuma tu. Mimi ni vyuma tu.
Okay, Ali kama ikikupendeza, tuzungumze kiburudani pia. Msanii wako pia pendwa Mbosso leo na video yao ameachia na Harmonize, kama umeiona chochote kutoka kwako.
Nimeona teaser Instagram, sijaitazama yote.
Imeshaachiwa.
Nimeona amepost Harmonize, sijatazama kwa yote. Nimeona tu teaser akapost Harmonize, yeah. Basi. Kwa
Kamwe kidogo kuhusu mchezo wa kesho.
mchezo wa kesho. Mchezo mzuri, mchezo mzuri inshallah. Tutakwenda kupambana tupate point 3, wala hakuna shida.
Hatukutarajia kukuona hapa. Mimi binafsi nilijua uko Singida tayari.
Naondoka kesho asubuhi.
Oh yeah.
Niliomba ruksa. Maana timu pia si ya kwetu hii. GSM wanaidhamini Straight Vibe. Kwa hiyo kapewa ruksa bana, maliza mechi yako kesho asubuhi utakuja kuungana huko na watu wengine. Kwa hiyo nitaondoka kesho asubuhi inshallah kwenda kuipambania Yanga yetu.
Nimesikia baadhi ya watu wanamlalamikia refa kwenye hiyo mechi yenu ya sasa hivi. Lakini pia we kama msemaji, najua hata kama ulikaa pembeni, lolote la kuzungumza, ugomvi katikati ya mchezo.
Unajua mimi ndio maana nasema kwenye mchezo wa mpira wa miguu bosi wetu sisi wote ni shabiki. Ndio bosi, yani ndio bosi mkubwa.
Sahi.
Sio mchezaji, sio makocha, sio viongozi. Bosi namba moja kwenye mchezo wa mpira wa miguu ni mashabiki. Wewe imagine leo hapa tungekuja hapa hakuna mashabiki. Wewe kuna burudani?
Sahi. Hapana.
Hawa watu sasa hivi ni saa 7 inaenda saa 8, si ndio? Wana shughuli zao, wameacha na kila kitu, wamefuata burudani. Kwa hiyo yoyote ambaye unahusika, kwa mfano mwamuzi, labda anasema ba amenitukana. Si ndio ba mchezaji kanitukana. Before wewe hujatumia mamlaka yako. Mwamuzi jua una mamlaka, yani wewe ndio mtu wa mwisho kwenye kiwanja. Anaweza kutoa kadi nyekundu kwa timu zote hizo. Lakini fikiria watu waliokuja wote hawa wamefuata burudani. Si ndio? Kwa hiyo ndio maana mwamuzi utakuwa una hekima. Kuna situation inatokea, huyu kanikosea, unamkanya, unaendelea na shughuli nyingine. Sio kama waamuzi hawapitii purukushani. Na wachezaji pia wanaokuja wafikirie mashabiki. Mtu katoka mbali kaja kuangalia mashindano saa 8, mechi ya kwanza saa 4, mechi ya saa 5, ya pili ya mechi ya tatu ya mwisho inavunjika mtu na hapa hamna vitu, mtu anasimama unajua muda wote, masaa 3 mtu anasimama, alafu unakuja kuvunja mechi kizembe tu, inaumiza. Ndio maana mimi nimekaa nimefikiria mashabiki ambao wamekuja hapa, ambao ndio wanafanya mashindano kwa mazuri, na of course ni mazuri, wanafanya kazi kubwa waandaaji. Wameharibu hawa watu waliokuwa ndani, yani either mchezaji au refa ndio wameharibu hii mechi. Sio waandaaji wala sio nani. Mashabiki walikuwa wametulia, ama mashabiki walifanya fujo, waandaaji wameandaa proper, kila kitu iko sawa. Ni either referee au mchezaji ameshindwa kufikiria idadi kubwa ya watu ambao wamekuja kufuata burudani. Kwa hiyo hicho ndio kitu mimi kilichoniumiza. Yani jambo la kusoti kawaida tu, mechi ingeendelea. Na hawa kwa mfano hawa Straight Vibe washafungwa na Clouds, mbona hawakufanya vurugu? Washafungwa, sio walifungwa 3-2 hapa na mechi kaisha fresh tu. Kwa nao wana hoja zao, kwa nini mwamuzi amekuwa hivi? Mwamuzi ana hoja zake, bali mmetukana. Ndio maana kama mwamuzi mimi mfuata akaanza kunielezea, bwana unajua pale maneno machafu, nikamwambia ehe. Sasa wewe kama upendi maneno kwenye mpira, ungesomea upadri. Kule unasimama tu madhabahuni juu pale unatoa maneno yako, sadaka, watu wanaondoka. Lakini mpira ni mchezo ambao una wauni. Mwamuzi ndio maana wewe unasoma, wachezaji hao wanafundishwa, wewe unasoma kwa mwamuzi, maana yake wewe unapewa power. Ukishakuwa na power na kadi ya njano na nyekundu, busara inabidi kuongoze. Aliyempa kadi nyekundu hapa ni kapteni, kisha mimi nimemfuata kuzungumza naye, shuga ishapanda. Kwa kama aje pale, hawezi kuja pale, mwamuzi shikamoo.
Kwa nini umetoa? Hawezi kuja hivyo, atakuja yuko strong ili akutikise. Sasa wewe tumia busara. Ndio nikamwambia wewe umeharibu mchezo, ungetumia busara. Yule amekutukana, waamuzi wenzako clever wangetuliza, fikiria mashabiki wanakuja, mechi ingeendelea. Ungemtafutia sababu baadaye. Sasa waamuzi technician yule sikamtukana pale, angemtunzia yule. Mechi inaendelea. Kamsukuma mtu kule unamuita yellow. Yaani unamtoa kwenye mazingira ambayo hamna shabiki anasema hapa kweli kuna kitu. Lakini yule mwamuzi kaja hapa kama na yeye sio hajafuturu. Kisilani kipo hapa yani. Tena sio kisilani, kile ni kisri afu kinalani. Vipi semaji?
Semaji la timu pinzani.
Bwana Ali badala ya kuandaa timu kwa ajili ya kushinda, anaandaa timu kufanya vurugu.
Poleni bwana.
Hizi mavideo za leo zikitoka zikienda mbele watajua kwamba ni fujo za Irani, kumbe ni mache ambazo ziko pale.
Unajua dada upo naye huyo?
Uko unaona eh?
Upo naye? Pole.
Kaka,
Anaweza akajua yuko na mtu wa maana.
mimi najitunza.
Huyu kabla hajafungua mdomo alikuwa anaonekana kijana mstaarabu, ametulia. Kafungua mdomo tayari tushajua ni mtu wa namna gani.
Hapa sio Usimba na Uyanga, hapa straight up vibe na
Kwanza
Tulikuwa tunazungumza mambo ya mpira hapa.
Vunja Bei.
Vunja Bei FC ndo timu ambayo nimecheza machi 2 na pointi 6.
Umesikia maneno haya?
Yeye ana machi ngapi na pointi ngapi?
Sikia maneno. Unaona? Afu wewe
Mimi leo nimeingia, nimerelax.
ni vile tu.
Nimerelax.
Umesikia?
Nimerelax. Kweli unamuogopa kipotoshi, unaamua kufanya vurugu, unaamua
Ni vile tu. Tanzania ni ya watu waungwana.
Ali.
Huyu Mmatumbi kujitafuta amejifanya Mkongo. Migration namtazama tu, wewe ni Mmatumbi tunakujua kaka.
Sasa Zwanga nichukue twende huko migration.
Zungumza kawaida tu. Wewe ongea kawaida tu.
Mimi nakwambia hivi, wewe timu hauna, na hivi tunaongea unatolewa katika mashindano.
Ongea tu kawaida, ongea tu kawaida. Tuko huyu hapa ni Mdigo, kuna Wazalamu sote wa Tanzania, tuongee kawaida tu.
Ukishatolewa katika mashindano hauna kitu.
Wakongo hapa wapo, tuongee tumalizane. Hey, unasemaje? Wewe ongea kawaida.
Nakwambia hivi, wewe hauna timu. Wewe hauna timu bwana. Hauna timu.